Hii research kile natry kuunderstand ni mnadu nini na udem, 'cause kazi yake of course hawezi ingia naye kwa room. Like, so what happens? Mna hang out akiwa kwa bar akingoja mteja, ama hii time yote ana retire? 'Cause sasa ana work tu on research, anaonyesha si ufanyaga hivi. Like, how does the hii research inawakaje?
So unauliza kaa tulikuwa customer. Nianze kupiga Lorna juu amesema ata release movie yake TikTok, nianze kusema it has never happened? It's not in my place. Watu waachiliane.
Okay.
Yeah.
Alafu of course film nacheki ilikuwa ina explore masculinity, power and the cost of escape for them. Like hizo interaction yako na masculinity wagaje waje?
Aha.
Because that's one of the biggest debates wa mseka mimi ule siwa kwa film. So naonaga, naona mse anatembea nasikia kiatu yake, nashindwa is there literally kuna nini ama kuna kuga na generic sound za kiatu zilewekwa and huyu mse wa sound lazima afuate.
Okay.
Like, what happens na sound? Iko Nini
Iko Nini?
Iko Nini.
episode 538, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na leo niko na watu wawili wa nguvu. Tuko na Lorna Lemi. Nimesema hiyo jina vizuri?
Yes.
Yes. So Lorna Lemi ni actress, alafu pia tuko na Gatonye Kuria, na Gatonye Kuria ni writer. We ni, but hapa Kenya tunakuaga kila kitu, so we na guess ni writer, director.
KYM.
Yeah.
Lakini sana sana watu nijua kudirect TV.
Pia alikuwa actor mnoma back in the day.
Na actor. Asante sana.
Wow. Okay, 'cause nakucheki naona like, ah, mzee namjua.
Hey.
I think ukiwa actor bado ulikuwa hauja.
Bado sando?
Yeah, so mko na hii movie mpya and the movie inaitwa Dog. So mpaka imenikumbusha ile story ati I need to go talk to a man about a dog, eh?
The dog.
So kwa nini movie inaitwa Dog? Like, 'cause that's the interesting thing. Like, mostly tunajuaga movie ka inaitwa kitu, ukianza kuiwatch unaona dogi hapo. But this time nilitafuta dogi kwa trailer just kuona. Yeah.
Okay, well, ni symbolic, ni ile tunasemanga mtaani every dog has its day.
Yeah.
But kwa hii ni ile kwa street kabisa, in the sense that every dog has its day, be it good or bad. So anyone can be the dog in the film, depending on your perception.
Yeah.
Also, the style that has been put into it, Becca alikuwa anataka to do, it's called New Find style, nikitumia lugha ya sahi. Ina Kifaransa huko neo nomea, kitu kaa hiyo, but hebu sema vizuri ndo bas, unaona
Neo noir. Neo noir.
Yes, hiyo inamaanisha?
difference ya shule? Difference ya shule. Inamaanisha new find, ilikuwanga the new black. Black ni find hiyo time. So kwa cinema, watu hufanya cinema always uanga critical of what's going on from beginning, because cinema unajua ni weapon.
Yes.
Tuseme ukweli, ilianza weapon ya army, watu wa states waambiwe venye tunashinda war huko nje ndio mtupe watoto wenyu na do.
Yes.
So hiyo kitu, spirit ya kitu haiwezi iwacha, the initial spirit hufuata kitu. So nowadays tunatry kumake film ikuwe ya kuonesha life, maybe kuinspire. Huku Africa tunatry kuifanya ya change. Zote ni poa.
Okay.
Kila mtu ajue place yake. So hiyo new find ni new style, ni kupush the line. So tulifeel kuwa nataka kupush the line a bit on Kenyan content, itusaidie more na kuget especially audiences.
Okay. Na Lorna, umekuwa uki act for how long?
About 5 years now. Nikihesabu ikiwa professional.
Okay.
Yeah.
Na kwa hii movie una play?
I play a character called Raha. She is a lady of the night. Very interesting things I had to do for the show, for the film.
Yes.
But ilikuwa noma sana, ilikuwa fun because of the team, the people, the story itself as well. Yeah, so the character I play is called Raha.
Okay. And of course, like, one of the things ile nasikia ikikam to hii movie ilikuwa ni story na casting, yes? So kikastiwa, waliamuaje huyu ndio the lady of the night?
I wasn't the only one. You'll find a lot of those actually in the film. When I was auditioning, I auditioned for a lady called Kadzo. She's the lead.
Okay.
And hey, because of how the character is written, her dialogue, her mannerisms, it was brutal for me. It was so...
I want to say beautifully uncomfortable, because the way she speaks, the way the text was written, the way we had to audition is so different from who I am.
Yes.
But I did the first audition, then a callback, then another callback. And finally, I was told I wasn't fit for Kadzo, but they had something else in mind, Raha, which was the character I got.
Okay. Yeah. Kwani anaongea zile za coast, zile za
See utaona film.
ni cuss. I'm cussing. Ni hivyo?
Eh?
Yeah.
Yeah.
Ah, unaona sasa hii kuandika hii style ya movie very tuite unconventional.
Yeah.
Kwangu mi naona ni normal juu inaongea reality ya life.
Yeah.
Najua movie inafaa ikupatie aspiration, beauty, iuze nguo, iuze beauty. Na hiyo ni poa, na hiyo tunafanyanga. But once in a while kwa career yetu, hata mi as a creative in this one, nilikuwa nataka kudo kitu inapatia actors kitu different, because as an actor mi nilifeel starved. That's why nilimove kudirect.
Yeah.
Nilikuwa honestly nilikuwa na feel script zote na get ni kajamaa kadogo ka handsome. Nilikuwanga mahandsome hiyo time. Nilikuwanga dancer lona na usicheke.
Yeah. Yeah.
But nika feel I would love to do more, because mi nilitrain shule ya kuact. Si kuanza ile ati unajaribu jaribu.
Yeah, okay.
Mi nilido shule proper.
Wapi kwa?
Tuliset you up shule hapa hivi under UN project. I think tulikuwa nafanya kitu inaitwa Heart and Soul hiyo time. So ndio tufike hiyo level. Tulikuwa directiwa na director wa, unakumbuka Nottingham? It was an old lovely English series. Huo director Matthias.
Yeah.
Sasa lazima tungetrainiwa ndo tumuelewe technical language, vitu kama hizo. So tuliangukia to get good education.
Hiyo sasa ni acting gani?
Yeah.
'Cause nasikia kuna different types of acting, sijui method acting, sijui what. So yenyu ilikuwa gani?
Sasa it's a choice for the actor, but you find kama hii style ya kuandika hii straight up, mi naitanga street, naipeanga jina mtaani, yani tunasema story venye iko. So they had to go into it kabisa. A lot of it was method acting, I think, si ndio, eh?
Yeah.
Na ilikuwa noma. Mi kama mi saa job yangu sana niliulizangwa sikuona mtu set, what do nini set, nikaambia usijali, ukiona movie utaelewa. Cause job yangu ilikuwa ku site. Mi nilikuwa na site ya Beka, director wetu, tutafika kwake.
Yes.
So mi job yangu ilikuwa kusite actor kama Lona ako poa.
Okay.
Hiyo ilikuwa job yangu. Akiblink tu kidogo hivi aka uncomfortable, tuna stop. DP tu ananiangalia, tuna stop. Tunaenda kwa Beka, hebu tu try something is
Uncomfortable mnamaanisha nini?
because tunafanya The Dog ni story, ni reality story ya tukitafuta identity.
Yes.
Na tulitoka kufanya, nakumbuka tukikuwa high school, play ilikuwanga na ma ideas more, but huyu ana represent Africa nini. So hii movie iko na hizo representation in a 3D level, in the sense that inaongea juu ya ukitafuta identity after ulikimbilia kitu fake for so long. So MZ Montezuma, hiyo jina yake tulimpea hivyo maksudi, alikimbilianga huko kwa world kutafuta identity, akajiingiza kwa vitu mingi, Colombia nini, but sasa zimeumana zote.
Yes.
Utarudi wapi? Home. Aya, huku walishasahau home. So sasa hiyo ndo story, unarudi pahali hauna hiyo connection, so what happens? So ndo wakajipata kwa hii world.
Okay. Alafu so niko na cheki, it's a Kenya Swedish thriller ama is a Kenyan thriller?
Sasa mi hizo labels ni poa, ni za marketers.
Yes.
Si dealingi na labels. Mi ni artist, mi ni world artist. Story zangu zinaweza onwa, naweza andika story. Sasa naandika movie ya Somali, mi si Msomali, but nimedo enough research na nina consult. So the story was done between two Kenyan writers, George Mungai and I, and a Kenyan production company under Api Matere, Zamaradi, which is where Lona and I met on a show called Kina.
Yes. Yeah, okay.
Yeah, and she was doing a completely different role. So kutry kutoa macho kwake. Then Becca alikuwa amekama, alikuwa anataka sana kufanya show Africa. Because in a way ni story ya Becca akitaka kujifind. Becca walitoka huko akikuwa mdogo sana Uganda, time ya Amin na manoma za hiyo time.
Yeah.
So Alex hata alizaliwa Sweden. So walikuwa wanataka kujifind. So what do artists do? They write their own actual story, or in a way, si wanga tu weird, si tumia pain yetu kumake do. And that's what we did. So it was, hata sisi tulikuwa na issues zetu, especially story wise. Sisemi series zetu zina issues, but Kuna time una feeling kwa main series life, zile zinakujanga kwa TV, zile proper zinaitangwaje, watershed hours.
Yeah, hizo, yeah.
And I respect that because mi ni mzazi ndio, but art pia ni reality, man. Mi si artist tu kulipwa, nataka kuacha jina nikidai kusemekane niliishi. So once in a while after umedu ya Kaisari, sasa si tulifanya yetu.
Yeah. Okay. Na sa Lona, ukienda ku audition uko najua what are you auditioning for? Like
No, I didn't know, which is usually the case. When you go for the very first audition, unapatanga tu casting call imeandikwa, we want a certain type of person.
Yes.
So I think it was early 20s. There was a description, yes, but I didn't know exactly what I was going for. So niliingia, nikafanya, the first one was a monologue. So I did my monologue and they didn't want you to cry. I think Langiri has done that. The casting director was Gerald Langiri. Amefanya hivyo over a few other shows zenye amecast, kwa sababu we, all of us actors, when we start, we think that acting is crying.
Oh, okay.
If you can cry on cue and cry well, then you're a good actor, which is true, but also there's more. So I think Gerald wanted to see more. So I went, did my monologue, and then nikaambiwa, now, can you go back and come and do something different?
Okay.
And the description I was given is a seductive person who's trying to talk to this other person, and it was all improv. It was really crazy.
Okay.
I was so anxious, but niliingia, nikafanya, I did what I had to do, and then I just went home. For the callback now, nilikuja, nikapatiwa script, like sheets, the acting sides. I read them. I still didn't understand the magnitude of the character I was auditioning for.
Yeah.
Nikaenda nayo, nika audition. I think I did a good job because I was told to stay behind. Nikapewa script. Go read the script, understand what we want, and then come back for the third callback. The moment I read the script, I was just mikono juu, akimbo, hivi. I don't know. I was so scared because that was the first time I had encountered something so raw and so real and so true to what is going on in some people's lives. And I was like, how am I supposed to do this? How am I supposed to go back to audition? Because I wanted the job.
Yeah, okay.
I am an actor and I love my job. He can attest to that. I wanted to do it, but it was so scary. So when I went back for the final callback, nilikuwa at least najua kila kitu. I knew the story.
Okay.
I knew who the characters were, who I was going to interact with. But I was still auditioning for Kadzo, not Raha. All along I was auditioning for Kadzo. And for that callback, we had to do scenes with MZ, with Alex now.
Okay.
And those are the scenes where I needed to actually sort of seduce him and talk to him like a lover would. There were some scenes that we were doing with camera, him recording. I don't want to spoil the show.
Yeah.
But that was also really scary and really intense. And being in a place, in an audition room where you can see people, people, people watching you, inafanya unakuwa, unachemka tu damu. And I don't know, by that time I was fighting the thought of sasa nikipatiwa kazi, will I actually be able to do it? I'm here, I'm ready to audition and to show you what I can do, but if I get the job, will I actually show up as this person? But by the end of the audition, the Kadzo had been found.
Yeah.
Nikaambiwa, okay, Kadzo, not for you, but Raha. We like you for Raha. So we are going to see what more we can do, because there were some scenes you wrote after I auditioned.
Okay.
Yes.
Yeah. Yeah, so they built Raha a bit more for me, which was really nice and very validating. And eventually I was like, okay, sawa, nimepata kazi, then I have to go home, meditate, reconcile with myself, imagine that all my village people are going to watch this and Sometimes, people don't differentiate acting and reality, the character and the person, the artist and the art.
Yes, the character and
So that's also quite scary. But eventually tumefanya and we're here and the show is about to come.
Yeah. Wow, okay.
The film.
Yeah.
Yeah.
So Gatonya, lazima nikuulize hii story. Like as, I don't know kosheski kuna hii story, vile nicheki vile amebonga juu ya kulia, nilicheki a certain American casting director alikuwa anasema ati time wakicast and there is a crying scene, ati they look at how you cry to actually determine if you can act.
Kuisha mimi, kuisha, eh? Yes.
So wali point out something very interesting, that naturally no human wants to cry in front of other humans. So that means ukiambiwa ati kwa hii scene kuna crying, alafu watajua hauwezi act, because normally you'll fight the crying.
Excellent.
It's like you don't want, because crying is looked at as a sign of weakness and no one wants to appear weak in front of people. So unapataga unalia but hautaki kulia, but you're still crying. Then wanajua sasa unaweza act. But ukiambiwa tu waanze kupiga nduru, wanajuaga huyu. Sijui kama ushaisikiaga hivyo. Nilisikia from a nini house, nikashtuka like, oh, okay.
Definitely. Yeah. Yeah, it's a guiding in performance in the sense that tukifanya stage zamani, director wetu alikuwa anaitwa JMO Falkland, alikuwa anasema acting is standing in front of people naked with all the emotions that that would bring. So of course the first emotion is you don't want to do it. And acting is giving yourself wholly. Yeah? It's almost like falling in love.
Yeah.
Uanga unataka lakini kuna ile una feel, niko sure. Mpaka unaenda kuuliza mtu, ona, kuna huu mtu, mpaka unaonyeshana picha for approval.
Yeah.
Hizo process zote si ndo ulipitia. So for me, even as a director and a writer and a performer, you never want to show these things. Even if you want to perform, kama another one is being drunk. Watu wakipewa role ya kuwa tei, they try to show they are drunk. That's a lie. In real life, when you get high, the first thing you're trying to do is hide you're drunk. And that's how you look really silly. I don't know kama ushaipitia vitu kaa hizi. Nisha come home, nimejifanya mzuri, alafu ukienda kuweka chai ukiongea una bend mug. Juu unaona ile spirit ya kwenye ulitoka huko bado iko, unaweka vizuri kachai kwa umebend. Unaona watu wananyamaza kidogo. Then, na nani kwani alianza? So you get, nilikuwa na feature. Sijalewa, but sasa ndo nimejipeana.
Yeah, yeah.
So that's very true. And again, back to what Lorna amesema. When we were casting, Kadzo was we all have these characters. We all have them in films. Demu wa usiku, juu ya economy yetu. So tukicast hizi characters, tulikuwa tunaangalia vitu mob sana. Not Lorna, Raha alikuwa retiree. So nakumbuka tulikuwa tunapiga, so tukido hii research, tulipiga hii research.
Yeah.
Tulipiga over 4 months before tuanze kuandika. So we had the syntax, the language, and then the most interesting thing, hiyo world watu wako more real than sisi. Mi nilikuwa naona hivyo, si upretend, si uvaa nguo poa, si uchagua language ya kuongea, tuko guided, which looks nice, but hatuko real in my opinion. Ile ni nyingine, ungeenda kuongea upate ukiresearch nao mademu wa ukweli, atakuangalia kwa macho akwambia uko na njaa, situkule fast. Na ni ukweli unaficha una njaa. Meaning yeye ni human, anaona huyu msee anakazana na job na anaumia, situdish kwanza. So I started to pick up those nuances with the co-writer like George Mungai, juu ya kuongea Kiswahili, alafu tuka feedback.
Yes.
And what Lorna did for Raha is bring the detached performance of a lady who's been a lady of the night. Ameshamaliza hizo story, ameshajidiscover kwa hii new career yenye mtamuona kwa sinema anafanya, which tu ni mambo za usiku. So when it comes to romance, dem kama huyo si hao wengine wa kuonesha na kuromance. Performance yake ni different. I don't want to give it, but that's what I personally noticed about Lorna. And then that day I told you go back, and I triggered you a bit and I told you come back detached. Umse unapata hiyo life rape ni ka line kadogo sana. Si ka sisi, as in, ni messed up. Acha niite venye iko.
Yes. Yeah, yeah.
Ni messed up. So trying to portray our watu as a result of hii life ni watu different sana. Ni mtu anaweza kuambia kitu shocking na endelee kupika. So she did it so well. I remember Alex, tuongee Alex, it was a new experience where you write with the actor, with the lead actor in the picture. Then Alex alisema yeye anataka kuact Africa. Nyi fanyeni venye mtafanya, kufanya script atapenda.
So working with Alex was quite good. Ni mtu mkubwa Alex, tunamtajataja tu hapa kimchezo.
Yes.
Alex Karim ni mtu mkubwa.
Yes, najua nimemcheki kwa vitu kibao.
Mi nilimwona mara ya kwanza Tyrant, alikuwa ule prince mwingine, na nikamkumbukanga kabisa.
Yeah.
Nilikuwa na have a hard time kuongea na Alex juu ya hiyo role wa prince, venye aliseti watu wao.
Yeah.
Na Tyrant tunakumbuka ndo ilituonesha venye gava uchezwa. Nilikuwa na feel personal juu mi huwa sensitive sana juu ya venye politicians umiza watu for gain. So unapata after wali audition, Alex akasema, "I don't think she likes me." Nikasmile. Alex akasema, "Oh, who did I say that to?" Nisema, "Huo ndio Raha. Afai kukupenda after hizo vitu zote, afai kukupenda.
Yes.
Yeye yeah, anajua kukuge ni part ya hii job na hapo ndo inaishia, tusisumbuane, so chukua na uwe." So for a performer who's able to give that level of detailed performance, ilikuwanga ngumu kupata. Tuliargue sana, and that's why I respect your performance on it.
Okay.
Thank
I have moments, huyu kwanza kuna moja akishoot nilimuona tumbo, ndo huyu kwani atameza hiki? Utaona kwa hiyo movie alianza kuchange macho akakuwa huo dem, juu nilikuwa na monitor nje, so mkikuwa huko ndani nilikuwa na niko sasa hii tutaweza.
you. Yeah. Yeah, I remember. Yeah.
Also we needed someone we can pull out, because this kind of performance, it critiques society, it critiques the thinking of the time, and it talks about things that people really are not comfortable talking about. I think kuna phrase inasemanga, not everything faced can be changed, but nothing can be changed until it's faced.
Yeah.
So hii ni hiyo, this kind of writing ni hiyo. Mi nimeishi Coast, nimeona hiyo life, but sasa ilikuwa research niliiona in 3D, uko kwa hiyo life and ni fast and so watu wako detached. Ka tunaenda out leo, twende tujibambe, mtu anaweza dhani tunajua na 50 years, na tumeambiwa tu sahii tunaanza kazi kesho.
Yes.
So that's what she brought, and all the other characters, and Caro, the lead who finally got Kadzo, huyo ndo alikuwa the hardest kupata. Tulimtafuta mpaka minute ya mwisho.
Oh, okay.
So one of the things I loved about this kind of writing ni nilikuanga set na script throughout, because George alimaliza akaenda into art department, then Becca akaenda into director. So we kept changing script kufit chenye tunapata. Tukipata location, we change it to that.
Okay.
That's where ina fit.
Okay. And of course, tukiongea juu ya Kenya, one of the things ile wasiwaga na shida nayo ni dialogue.
Aha.
Wasusemaga hatuongei hivo. So as an actress, ukipatiwa script, how's the script? Script, every word iko vile inafaa kuwa, like utasema sasa nimetoka hapa mpaka pale, ama unapatiwa wiggle room ya to make it as Kenyan as possible?
Most of the projects I've done ni za unapatiwa tu freedom yako. Yeah, most of them actually, if it's written in English, especially for telenovelas, you translate it to Swahili or Swa English or Sheng. So there's a lot of wiggle room. Ukipata, you have to say word for word.
Yes.
It's mostly the set books or text that's educational. It's not really his, nini, the films that we do. It's good to try to stick with the script because the writer was writing na kitu in mind. They have a reason for writing the dialogue exactly as they wrote it. But for this particular role, Raha, I don't think I tried to stray from the character. I went and did my work, my background work on her, on her life, on her past, on her future, on what she wants, where she's going, who's her friend, who's on her circle, nani hayuko, yada yada. I did all that background work for myself. And because I didn't want to be that person who tries to do an accent and they can't do it well, I even went and asked, can I try and make this character mtu alitoka bara, maybe Nairobi or somewhere else, and then came to Mombasa for work? Because I didn't I don't think I had enough time to perfect my accent. For example, in Mofaya, I speak Luhya in Mofaya. I don't think it's perfect, but I had time to learn the language, to learn the dialects.
Okay.
I had even a dialect coach for it. And when it came to screen, because you have to kuunganisha hizo vitu zote, the language, the dialect, emotions, the blocking, you have to get your camera kabisa. So for Raha, I didn't try to make her as coastal as I can because I knew I'd struggle. So I worked with the dialogue I was given, but now with my background, the one I had created for her, with also the character Bible and description I was given from Gatonye and Director Baker.
Yeah.
I didn't, we, you don't, we don't really try to fixate ourselves. Uneza, as long as you say the thing that you're supposed to say, the meaning doesn't change.
Yeah.
Iko tu sawa. Yeah.
Okay. So, Gatonye, on your side, because Coast na Nairobi are very different, yes? Nkikuwa to the way they talk, the way they what, nikifikaga huko naturally mujuaga like, damn, niko Mombasa. 'Cause napatata msee fulani ametoka Gatodo, but ameishi Coast for some time. Kuna words atatumia zile mi siwezi tumia nikiwa nai. So how do you do that? How do you, ukifanya research, how do you make sure that itakuwa authentic, especially to the coastal viewer more than the Nairobi viewer? Of course the Nairobi viewer atanotice coast watu wakuagi hivi, 'cause the same thing si ulearn. I think ilikuwa nilicheki msee akiteta juu ya hii show inaitwa Power. Hii Power ya 50 Cent, kuna kuwaga na dem fulani, like the head, like ni mother ya 50 Cent kwa hiyo nini, hiyo character ya 50. Alafu semaga like, ah, in New York they don't talk like that in New York. So kumake sure that hiyo hai happen, 'cause Coast, I feel like Coast ni more complex than Nairobi.
Well, I guess one is you never get at 100% really, because of the sense that time actually ni time ndo inafactor kila kitu.
Yeah.
However, tuliangalia Mombasa venye iko. So as we were doing, I remember as we were doing the synopsis, we went down to Mombasa first. And tulienda hiyo life. I think this is the first time nasema, sijui venye itaenda.
Yeah.
But tulienda hiyo life, mi nilikuwa na need kujua. Also for my own other careers.
Kwende hiyo life namaanisha mlihang Nakuru.
Tupiga nightlife kabisa.
Okay.
Na kujuana kabisa. So past, so si wateja, si ni mabeste. That's the other thing I interestingly about that life, ni friendship, ni friendship. Ukikuwa best, hata kama tumemeet saa hii jioni na inakuwa tunanidiana, tunakuwa mabest kabisa, tunatrustiana na kuambia juu ya nani. So nilikuwa naona hiyo level ya kuwait trust ilikuwa so deep, ilikuwa scary. Then what we noticed ni kuna watu different Mombasa. Mombasa ina watu very different. Kuna kama 3 tunatumianga, unakumbuka tukienda Mombasa, ukikula raha huko ukule 25th ama ukule ile ya New Year ma beach party, usipotoka hapo hivyo second, third, pesa inaisha. Sasa kurudi hivi mtaa, kulikuwanga na gari zingine zinapitianganga huko Embu. Haikujangi huku na Nairobi.
Yeah.
Sasa wewe utakuja mpaka Embu, utulizie na best yako huko Embu ndo ukujange Nairobi huko February. So tulidiscoveranga kuna watu kutoka Embu straight ama hiyo area Kitui nani wanaenda straight Mombasa. So watoe kwa lingo ya Nairobi kabisa.
Yes.
But ile wanaenda kuipata huko hawataipata right. Ama wanaweza ipata for some time, lakini akishachapa shot mbili tatu ndio una realize uni mbere.
Yeah.
So that's what we did. You have a good performer, you don't want to use it, you don't want to load yourself with the responsibility of being perfect. You want a character that people can associate with. Alex aongee Kiswahili. Hajaiongea actually Kiswahili until hii movie. We had to teach Alex Swahili kwanza ya kule ndani. Plus arm him with the understanding of ad-libbing. So in case they switch into something, Alex anaweza ad-lib. Na alifika hapo aka ad-lib. Na ad-lib zake zilikuwa interesting sana. So we went for the character. Ni naweza argue hakuna kitu kama Kenyan. Na get na kunaye.
Yes.
Juu bado utaenda ukute msee Buru anaongea kizungu peke yake ushindwe. Na haja hii enda States. Ni hata ana hiyo passport.
Yes, yeah.
So we went for you equal a good performer and a real character or an interesting character.
Na tulikaribisha hizi character to real people. So Raha does exist.
Okay.
You met Raha, but I didn't want you to tell you because you would copy her.
Yeah, probably.
You met her. And so hiyo ndio uniqueness ya issue. Unaona venye umerukaruka hapo ukiongea character?
Yeah.
Mi nimefeel poa sana. Mi naona najua tuliandika 18 ya 18 drafts za hii movie. Kuona actor mkali Kenya kama Lorna akirukaruka hivyo juu ya character, by then ni rare. Ni rare.
So hii research kile natry kuunderstand ni mnadu nini na udem, 'cause kazi yake of course hawezi ingia naye kwa room. Like, so what happens? Mna hang out akiwa kwa bar akingoja mteja, ama hii time yote ana retire, 'cause sasa ana work tu on research, anaonyesha si ufanyaga hivi? Like, how does the hii research inaworkaje?
So unauliza kaa tulikuwa customer.
Yeah, natry kuunderstand, like, how do you understand? Unaelewa?
So haina jina, but we sort of gave it a name, the three of us. First tulispend a lot of time sisi watatu. Hii script imeandikwa na three gentlemen. It's quite unique for Kenyan. Ndio, I mean, the first assumption utadhania ati tulienda tukakuwa macustomer nini.
Zizi nikuwa nafikiria, natry tu kuelewa how mtu ana research aje, 'cause pia Kenya tunakuwaga very guarded, eh?
How? Yeah, no.
Kuna kuwaga na hiyo aspect ya
Yes. Very true. And so as a hii ni script imeandikwa, I'm the youngest writer. That's the most unique thing. Nili have kukaa na two bigger brothers. Kuna time walikuwa naongea na baki, I will be like this. Sasa nilikuwa najiona future, ilikuwa time poa. So unaweza put first your research ya writers ni wa machali watatu. And tumeona life, si wote tunafahamu. So we were reflecting a lot about also experiences zetu, especially kwa industry na chenye industry kufanya, kukutema na nini na nini. So hii research tuliita deep immersion research. Ile as a writer, as a director, art person, we go to the actual places. That's the other thing about this kind of performance and script. The locations are usually different. You notice we didn't have offices.
Mm-hmm.
And even if we had clubs, we didn't have those scenes of the counter. We had club scenes. Yeah, proper. And so tuliishi hiyo life now. Unaenda una hang now, una get, of course wali tuna specialists wa hiyo life walihayariwa, hatuta wasema out of respect.
Yes.
So anakupatia ile undani kabisa kwenye ametoka, kwa nini hiyo dui kazi. Kuna ile walikuwa wanachekesha wakituambia ile lie ya anaweza kufanya utake kumuokoa kwa sababu machali wengi utaka kuplay savior.
Yeah.
Tukatry kuiweka kwa script, utaiona ukiona, but atakufanyia before akuambia nakufanyia, na unaingia box, then anakuambia sasa unaona nimekufanyia hivyo, hiyo ni uongo nimekuambia. Yani ni interesting sana hiyo life, wana suspend belief very fast. So for us, that's why the script wasn't really about the sex scenes, because that's a very small part of a very bigger process before aende kufanya ile job.
Yes.
Na kuna kazi zingine anafanya also. So that's why the dog, like everyone had their day.
Okay. Alafu pia nacheki kulikuwa na hiyo sa MZ inasemekana anatry kurescue Kadzo, yes? So there's that feeling as a woman, wo feel aje? Are we all tunatryingi kuwa rescue every time, ama sindio? There's that aspect pia, and na si Ukuro tu peke yake, inakuwaga like in any,
In any situation.
yeah.
No, I don't know. I'm a very hyper independent person as a firstborn daughter.
Okay.
So I really can't speak to that. But in the script, even the way vile tu nilisoma, it was clear that this girl, Kadzo, was going to be the end, the death of this guy. Because it's like alimuona tu hivi, and that was it for him. And the premise is set so high, the stakes are set so high, because every time he tries, and it's not like what mtaona tu. I don't know if there's a balance between the girl also wanting and also not wanting, because amekuwa in the industry for a very long time. So anajua, she knows, she's experienced enough of that to know that huyu tu vile nimekuwa na wewe, Kuna venye. So I really can't speak to, say, the male savior syndrome. I can't truly. But in some cases, if someone tries to do that, as the case of MZ, it ends really badly. Yeah, and it did, and it does.
Yeah.
Yeah.
'Cause niko sure kama writer ukiandika sikutakuwa na hizo like the sad stories where they tell you, "I went through this, I went through this." 'Cause kuna kitu moja ulisema interesting sana, like even kwao kuangalia issue ya kuna jisi, for example, ni very different from sisi. Sisi tukifikiria inakuaga that this is the end of life from now, sasa ntatry kuescape, naweza try kuescape through drugs, naweza try kuescape through nini nini, but to a certain level, for a lady of the night, that's Tuesday, naelewa ili happen jana, but I have to dust myself, kesho niko job, sindio?
To move on.
So
Well, it's very true, and that was the beauty of hii script. Another thing about this style, Wafaransa walikuwa wanataka kupiga sana wa Amerika kisinema. Wao ndio waliintroduce hii crazy, sijui umeona movie inaitwa Athena, I think.
You know.
Inapigwa ma long take. Ni movie interesting sana. Nili have kuresearch waliifanyaje, waliitikishwaje kufanya hiyo movie. So again, hii ni ile movie good bad zina swing haraka sana, eh? Ni ile question na philosophy, good, bad and evil. Ukianza kuzidifferentiate zikikuwa tatu, una notice si venye haziko straightforward. So in getting the depth of hizi performances, na tulikuwa naangalia kama juu tunafuata MZ.
Yes.
MZ hata make ile decision anaona iko karibu. So again, hii si ile script inakuanga na structure ati unajua kwenye ataenda. Yani utachanganyikiwa mpaka sasa udecide watch sasa huyu jamaa, wacha tuone. So intentionally tulikutake through hiyo life ni fast. Ni fast. Huu mtu mnaweza kuwa unaongea naye saa hii, kesho jioni upate ako Kisumu. Anakucall, anakukumbuka. How comes anakukumbuka na amemeet watu wengi intimately, but anakukumbuka na kuuliza uko aje, uko poa, sasa unaenda wapi?
Yeah.
Unajua kitu interesting, swali nilikuwa na find interesting ni hiyo swali ya chakula. Sisi wale tunajifanya wazuri, we mara ya mwisho uliuliza mtu mara amekula ni lini? Mpaka tunataka kuonesha ati ukidiet ni kitu poa. Okay, nasema hivyo juu mimi ni mnono. But you know what I mean?
What?
As in, mtu anakucall na kuuliza sasa uko aje, watoi wako aje, ati sahii wako grade, wamedishi, wanapenda kukula nini?
Yes.
Na unajua anaweza leta hiyo kitu akikam Nairobi. Ataileta. So una find there's a lot to learn from e dark life in the sense. And so as an artist, we felt, why don't we do a film and place it in Mombasa? The film itself placed itself Mombasa. Juu ilikuwa either ipigwe Malindi. Si wote tulikuwa tunataka kufanya kitu karibu na maji. Maji huanga inafanya watu wa behave tu vi different. Oh, angalia tu pahali kuna maji, utaona tabia. So ile kwenda Malindi ilikuwa imedai kwa sababu ya COVID. Like places zilikuwa zimefungwa. Hapo ndo niliona COVID in real life. Tulikuwa tunaenda hoteli, ukitoka unapigiwa magoti, please msiende. Juu.
Yeah, 'cause wetu ndio customer. Oh.
Na in a while hawajaona customer. So tukaona Malindi imelose ile pomp, ile imeenda, so tuka have kuredo script again iende.
Oh.
So ndo tulikuwa tunaenda Mombasa, tunaangalia tunaweza taka kushoot hapa, tutaandika hapa hivi, then tunaongea na mwenye hiyo location. So slowly tuka earn trust. Aya, hiyo si world unaweza ingia ati juu una do, ati huyu ni fixer, enda uongee na ule. Una earn hiyo trust hata ukuwe president. Lazima uearn, uingie pole pole, we earn. So we had to earn ndo tuseme finally tuna do movie juu ya wakakuwa excited. Tuliishi life tu mzuri. Life haina hizi vitu. Unaona hii mask tunaekanga?
Yeah.
Tuliishi hivyo. And that's the idea of this film. Actually, ukitaka kuput hii film in one line, like a tagline, it is finding thyself.
Okay.
Yeah.
Yeah. So will you spend any time na with the real Raha?
Yeah, not, I didn't know her, walikata kuniambia, as he said, but I got to go into clubs, I got to go into place in those spaces. I even got to get hit on.
Yeah, oh, ile msana fikiri we ni okay.
Yeah, you know what? And then they can tell the difference between watu wa kwao, watu wageni, people who are huko, they can tell kama utaingia box. But I got to spend time, and we also stayed in a building, the apartment block ilikuwa na, yeah.
The apartment block ilikuwa na one of hizo places.
There was one apartment.
Oh, like iko na brothel.
Yeah.
So that our walan
Oh, hey.
Yeah.
constantly tukue tukifeed. Actually, I make small. We trained them to go into an immersion exercise. And they had to go, well, walikuwa safe. They were safe. Kama tunaenda hiyo place, kulikuwa na watu. By now umefigure out watu wengine ulikuwa unaongelesha, hata customers, ni watu wetu.
Yeah. Yeah.
But the idea was to put them in there alone. Tuko around, but you're alone, as in you're at a distance. So jiokoe.
Oh, yeah.
I actually didn't get to do that myself, but Akina Carol, they told me, because the ladies would used to go, they dress up, prepare themselves and go out.
Jiokoe. Yeah. Who did it? Yes.
And you go learn the language of speaking to people, convincing people to go with you, to be a client. So I learned secondhand. What I got to experience was going into the spaces, the clubs, observing the apartment, your apartment, walikuwa mademu wengi. And they are so normal, regular people. The way they, hata akiwa amevaa aje, they don't think it's a big deal. So just observing and thinking, maybe, is it ni sisi ndio ufanye kitu ikuwe such a big deal? Is it that they've been a bit desensitized? I don't know.
Yes.
Is it that they wame grow thick skin, that this is just normal? Because in a life like that, you get to experience such crazy things. Not everybody you'll talk to ata end up behind closed doors, atakuwa mtu mzuri. And that actually ends up being the story ya Kadzo, because MZ is analetwa as a bodyguard, like a chaperone for if an SOS is sent that this girl is in danger, anakuja anatolewa. So I got to experience that. It's so interesting to see how people speak, how those girls speak, how they, and guys too, actually. I got to see guys in that element, talking to other people. I don't know. It was really guys, male, yeah.
Guys, unamaanisha nini? Like male prostitutes? Oh, okay.
Yeah.
But kwa hii movie it's just girl prostitutes ama kuna mpaka dudes?
It's just,
Ah, no. Generally hii ni story ya MZ.
Madem.
yeah.
So ni MZ na kutry kusave u
Na madem. Yes.
Ude.
Kadzo and then everyone else. Like you see, we had to show, we had to, the thing about film, hata kama unakuwa crazy, you have to show kidogo repercussions.
Yes.
So Raha alikuwa anatuonesha life ya Kadzo afterwards. So Raha ndio, and I think that's why you come club as you, because ushaifanya. So we were looking at all those juu au graduate ni life, mi si kazi yangu kutoa nini na nini hufanyika, but there are levels and there are layers that we discovered in the story. And the exercises were there. They had to learn the language again. Lazima wangekaa chini. I can't fail to mention two guys from Mombasa.
By kulearn the language, wacha ni interrupt. Like, what do you mean? Like, nini ulearn coast ile mi sijui? I'm just curious.
You know,
Ninamuuliza yeye kama
Mimi.
wacha ijibu.
actress, 'cause yeye ndio kuzulikuwa kwa ground, like what's there ile, 'cause sisi tunakuangalia so wambaje.
So maybe I can say there is a confidence and there's an edge that you can have, that makes the way you speak to people interesting, and you can rope someone in na sasa.
So nini ulearn ile like ja the language?
Just the way you approach someone. I think that was the biggest thing for me. There's a confidence, there's a way someone carries themselves to be able to do such a thing. So maybe I can say generally, I got to interact with and break some barriers, some personal barriers, because maybe of culture and religion and the way I was raised, that zilinisaidia kuona a different plane of existence.
Okay. Yeah.
So I can't really tell you ati this one, this one, no, but there's a way those people carry themselves. It's so interesting to watch, and it's normal for them. They're just doing their work. It's normal. It's a regular Tuesday, just like you said.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Oh, should we mention that she was a mule, a dragon?
Yeah.
Ama hiyo ni spoiler.
Okay. Kama nafikiri ni spoiler mzae.
I think let them watch. Let them watch.
Yeah.
Can I add something which is a big misconception? Sijui ilitoka wapi. I don't know where we came up with the phrase that language, how you speak French, English, has any effect in film. No, even Hitchcock did that. The language of film is intention.
Yes.
What do I intend? And the history of sale tulikutana mara ya mwisho, relationship yetu, ni nini nataka. So naweza kuambia hello vi different sana depending on all those things. So here language is not accent. We didn't care about that. Language ni venye amesema si before kama kuongeleshe amekustudy kila, ameenda mpaka kwa choo akaona venye unaenda. So akisema hi, ushaingia box. So you get it's a poses, it's watching you. Alishapita mbele yako few minutes ago, alishajua drink una take. So that's the language they had to learn. 'Cause ilikuwa inatufanyikia tukiingia club una realize, hey, watu wako huu ni waitress ama ni nani, before ukam kurealize uko box.
Okay.
Yeah, so kuna watu vitu interesting for performers walipata.
Alafu inasema like the film iko set in the chaotic underworld of Mombasa. So the underworld of Mombasa, what's going on there? Because mi nikifikiria juu yake, what comes to mind inakuwaga of course stories za drugs na drug addiction, na I guess now wale wasa wanaiuza acheki na watu wanaiuza, kuna come like a whole other level of violence, because pia ma addicts pia a whole other level of violence. So mnamaanisha nini na the underworld ya Mombasa? Like what's involved here? Ama hii sasa tuna concentrate tu na prostitution?
Well, it's that life. And then also every port life, especially tunajua Mombasa is a hub. I mean, it's tulilipua huko madrugs. So it's that life. Ni hiyo life ya yenye hiyo port imeaffect life ya kila mtu. We don't realize that, but kila mtu in real life aliaffectiwa na port, either professional wise, survival wise.
Yeah.
And so this is a survival life. Si life easy, si life poa. Ina raha zake mingi za kufanya usione hizo vitu mbili. That's why ina raha mob, ndo usione si life easy na si life poa. 'Cause mwishowe utaenda up kama tuseme kama story ya raha kwa movie mi, hey, ilikuwa uchungu kuiandika. Nilikuwa na shida hata mkishoot hiyo scene na hata haukukua hapo hiyo shot. Nilikuwa Alex alikuja kuja na mimi jioni, nilikuwa namwangalia naambia, did I offend you? Naambia, oh, I'm sorry. Naongea na character si Alex, bado mimi niko kwa MZ juu ya hiyo siku tukishoot, because the eventualities si unajua si mzuri. Kuna wale ole wao utoboa unakuwa poa, but reality ni hiyo ground ni chaotic.
Yes. Okay, and hiyo pia ni kitu kwa try kuunderstand. Baker ni mse basically Swedish.
Yes.
Nyinyi ni Kenyans. Mtaandikaje pamoja? Sinakuwa like experience yake na experience yako na vile mnaangalia vitu has to be very different, even for him as kwanza Ugandan pia, that fact like hajui kitu yote juu ya Mombasa, so mtaandikaje naye?
So Beka alikuwa anataka sana kuproduce huku. Then akasoma juu ya Mombasa. Then alikuwa anataka kumove. Kuna hiyo movement ya watu kutoka Europe kuja huku kuinvest. So alikuwa kwa hiyo space. So I think that's when aliwatch 40 Sticks movie tulifanya na Sense Play.
Okay.
Ina nini wana Okada, iko Okada Media, iko Netflix.
Yes.
So akawatch akapenda. Then akakuja akafanya research mingi. So alizungukanga huku. Mi tuko tunaona huko set tunasukuma drama nini nini. So one day nikaitwa ni meet na hao partners wengine wa hiyo show. Then haikukuwa ati venye project zingine zinaanzanga, hi we are doing this, this is our Beka ni muinteresting sana. First, Beka ni mwalimu. Two, alikuwa head of film. So amework na watu wa young wengi sana.
Head of film aje?
Head of film nini Sweden. Kama tuseme KFC yetu.
Oh, okay.
Alikuwa the one of the longest heads.
Oh.
So amekuwa, and he loves to do experimental films to push the curve. Yeye na brother yake. Apenda brother yake sana. Kuna time mimi walikuwa wananisinya.
Yeah.
Watu wanapendana bana.
Hey, kuna time tulikuwa tunaenda read through, wanaanza kufanya vitu in public mpaka niko, "Guys, in Africa nitawapiga, hata mtapigwa na hawa, ni mi ndawapiga." Yani ni wa different.
Yes.
But unapata needs zetu ni the same. Needs zetu at that point ni the same. Plus being the youngest, walikuwa wananiacha ni rant the most. Na rant, kumbe napeana material. So ideally artist wakikutana, wanga hatuna nini, boundaries za gender, tribe, utapata siu gel. So I wouldn't say ati ilikuwa scientific, hapana. Hii idea lazima mngegel, 'cause kama unaifanya unaifanya, kama uifanyi unaondokea haraka. Na kuna watu waliondokea.
Oh, okay. Yeah.
And I respect that. Kuna watu tuliondoa 'cause again, responsibility yetu, side yetu. Mi nina criticism za cinema hata mi nimefanya zenye zinawalami za zamani, as in international films. Uanga unapata juu wao ndo wanakamna do, which ni sawa. Tukikuwa kwa set wana do all the decisions. So mi naweza mention movie moja juu I mention, si ati nina ubaya naye.
Yeah.
Kuna movie mtu alilipanga mathri na kuku, sikumbukangi ni gani hiyo, ndo ilifanya nikaanza kuwa sensitive, like, wait, so hii ni art, ni assumption? Hakuna msiko watu 150 wa Kenya walikuwa hapo walisema excuse. So hii ni ama maybe ile context hauna hiyo nguvu ya kuuliza, so huwezi blame wale wase.
Yes, it happened.
So nilihave kudo research na nikajiambia nikaifanya sinema na hii style ni mi ndakuwa vocal. Kitu kama i make sense ndauliza, we nichukie, but sitanyamazia. So nikajipata ndio hii, unajua mdomo pia energy usikia.
Yeah.
So hii ilikuwa job yetu, ilikuwa pia kuangalia that lona kaifala because of misunderstanding. Unajua watu hufikiria vitu weird sana Africa, about Africa kutoka nje. Hata Waafrika wenyewe wa nje hufikiria ni kama lazima watuoneshe vitu. Nakumbuka mara ya kwanza hata hao magwiji sasa wadosi, hiyo top layer ya hiyo kampu Black Flamingo, walikuwa shocked that tuna move fast na script. Nakumbuka tukiandika synopsis tukapewa sijui miezi ngapi tuandike script. Niko yeah, hapa Kenya unauliza hiyo kitu asubuhi, mkianza leo, yani ni 2 days. Huu mtu ananipe miezi ngapi ati niandike? But the more naanza kuandika nikaona niko na need time. So there was a lot of learning. But also we hatuko nataka tukae mafala kwa hii. Sina ubaya, movie mingi za hii nature ukiwatch ukweli una feelingi huu character na si real.
Yes. Yeah.
Yeah.
And it's really good that you guys kept asking, especially because it was written by guys. It was written by you guys.
Yeah.
They used to come and ask as a character, as a woman, what do you think?
Yes.
Is there a way to say this? Could you do this instead of this? Is that so? Those conversations, the dialogues in while we were still shooting, zilisaidia sana because there are some things that the writer might not know about a person, and now the contribution inasaidia ku.
Okay. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa LemFi ukitumia promo code IKONINI. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, LemFi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points. Na the more una transact, the more points you earn and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia LemFi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a LemFi user baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Alafu so kwa kana mtu kama huyu Alexander Karim, like how is that? Because ukiangalia CV ya msee ni crazy, man. Like nakumbuka that's how crazy it is that nakumbuka nikiwatch trailer I had to wait for the name. I was like, ah, huyu msee anafana ule msee. Hakuna vile ule msee anaweza kuwa ni huyu. 'Cause sijuagi jina yake. I just know him. I've seen him in a bunch of stuff. Hata vile umebonga juu ya The Tyrant, niko like, eh, ndiye alikuwa brother mtiaji ama something.
Ule brother lipua na nini?
Yeah. So niko like, so kwa na mseka huyo ilikuwaje?
Oh, ilikuwaje?
Oh, for me, I think the fact that I didn't know him helped.
Okay.
Because it can be very intimidating knowing you're working with an international star. I came to know that way after nimemaliza the shoot. So I didn't have any prior information about Alexander. Nilienda tu hivo, ni kama we are all actors, we're professionals. Obviously, I knew that the company was Swedish. They're international people who've done kazi mingi kwenye wametoka. But also, the people I was working with wenye wametoka huku are stars. So already, I think mi niliingia na the mentality ya I have to actually show up, do the work, make a very good impression because this is going to last. This is not one of those films you finish and then ni hivo. No, it's gone around festivals. How many festivals?
Imezunguka.
Imezunguka dunia. I had that sort of feeling nikiingia. I'm glad I didn't, I hope also I didn't fail the team kwa sababu being mentioned kwa katikati ya maji among these people is a huge thing. So I went in with, I'm an actor, I'm a professional, I've been hired to do this and I'm going to do my best. I thank God though, I didn't know. I don't know if I would have changed anything, but I might have, I would have been more intimidated, more anxious to go into it.
Yeah.
So maybe that was played as an advantage for me. Yeah.
Okay, kuse. Naangalia hii CV, like Zero Dark 30, like some of the biggest movies he's done.
Na sasa unaona,
Hii Gladiator ya majuzi,
na
Yeah.
Gladiator 2.
aling'ara.
Yes.
Gladiator aling'ara sana.
Of course Tyrant was really good.
Yeah.
Nilishindwa kwa nini ilikuwa cancelled. Alafu pia I think nimemwatch kwa hizo za Sweden. Kuna zile nimewatch akiact kama terrorist, najua cause he fits the profile, najuaga hizo. So nilikuwa nashindwa like, mseka huyo kwa set, cause normally it has to, like even for you as a writer, hakuna a certain level of intimidation that anaweza angalia script yako alafu akwambie na need kupanguza matako na hii.
Alikuwaje? Kuna hiyo fear. There was that fear definitely. First tuanze na Beka. Ukiona CV ya Beka ndio sasa wazimu. Kozia na zote, sijui ni singer, composer, editor, director, colorist, ni mwalimu. Beka ni muinteresting sana. Angewatch mkimake mistake 4 days. Awagoje tu mpaka ile siku mtarealize. Cause anajua ukijua hiyo mistake haumtaisumbuana tena. So hakuwa na shinda hivi. So that's the nature. Wako very humble. Alex ni mhumble. Request yake main ilikuwa watu wasiwaijua ni yeye. Hiyo ndio ilikuwa. And in fact Alex alikuwa na behave intentionally like it wasn't him. Mpaka na confuse watu wengine. Ukimuuliza, nilipata kidanganya mtu. Ati why you nini? Kamwambia, yeah, guys have been saying that I don't know, maybe I look like them. Na akaingiza huo mtu box. So ni ako hivyo, and he was very humble. But of course, the day we finished draft 5, I think he read draft 5 ama 6. Mi hata kukula hiyo time ilikuwa ngumu. Hata kujibamba kwa local, nilikuwa naenda nakaa alone. Nagoja Alex aseme script iko aje. Aliandika I think 2 lines tatu, alisema oh my, I'm coming. Alikuwa majuu huko, so alisema nakuja.
Oh.
So niko, hiyo inamaanisha nini? Him coming here is to change the script ama alipenda script? Pia alikuwa na notes zake. Yeah, and I love that. I love something you said also, and thank you so much. Hatukuingia kwa hii project kama number twos. Pia si tuliingia ka equals.
Yeah.
Juu si ulinitafuta juu ya movie uliona. So nina kitu na offer kwa hii relationship hapa, so to say. So hiyo pia ina guard pia actors wetu wasitumike pia vibaya. Wapewe heshima na pia wapushiwe. Unajua pia mkijibeba kidogo, director atasema okay, if that's where we can get, tuendelee. Hapa walikuwa wanapushiwa because we needed our actors wakitoka hapo washine pia Kenya. And evidently if you look, which I'm very grateful, Lorna, you've done a beautiful job.
Thank you.
Done a beautiful job. Robert Agengo, He's doing a beautiful job. Jawar, our stunts guy, tulimforce mpaka act.
Yes.
So watu waligrow. Caroline Midimo, ako Maisha Makutano, alikuwa Kina, ako Shamba Shape Up. Watu waligrow hata kiakili. Kuwa na Alex unalearn financial literacy, how to carry yourself as a brand. Kuna vitu mingi actors wetu walilearn.
Yeah.
But mi naweza sema, naweza patia Alex big up for being humble and professional.
Alafu hizo cultures mbili, 'cause najua Swedish, yani it's a Scandinavian country, eh? So ikikame to stories za like punctuality, wanakuwaga very strict compared to, so hakukuwa na hiyo clash ile mtasikizana tunaanza 9, alafu mse atokee 9:02, kuzao watakagi hata hiyo 2 minutes.
Lazima tunge crash.
Inakuwaga strictly, inakuwaga if you're on time then you're late, yes? If you're on time you're late.
Exactly.
Yeah. So
Hiyo lazima. Wewe unatujua si ujivuta. So upande yetu ndo nasema tuliingia kaa equals, ni ile tunakutana hata kando. Tunaambiana guys listen. Hapa sasa si ile tunasemanga ni narrative, ni kufanya hizi vitu si usema. And I'm so proud of the team that worked on this. I'm really proud of all of us. We never had major issues. Tulikuwa on time. Kama hata ni kugombana, kuna siku watu waligombana, lakini watu waligombana juu ya idea ya story na tutashoot na mashini gani. Kivita tu kikatoka hivi, lakini ilikuwa ni ile tu wanaume unajua venye si ukua. Kuna time tu tunanidingi tu kusumbua. So nili understand. Sasa mimi nilikutwa hapo katikati manini mabuffalo zinapigana, ni mimi ndio ni dissolve. So ilikuwa interesting pia kukuwa in charge of that as a person, even career wise. But kulikuwa na hiyo interculture change. Kitu nilikuwa na feel pia, wale ni wa open sana.
Yeah.
Sweden ni wa open sana. Ka I think wame release sex age saini 12 years ama 16, something of the sort. Kuna wengine waliban bestiality juzi juzi, as in after COVID. Ndio hiyo kitu, sijui ni country gani. So semi ati au wako, I think au waliendelea sana. So hawana, alafu pia unajua hawana ile religion kwao si deep kama si venye ilituingia ama bado iko. So kulikuwa na hizo, lazima tu balance hizo vitu zote. But also we had to learn that we are an international crew, all of us now. And lazima pia we mwenyewe ujibalance na ugrow. Hii ni chance ya kugrow, man, usipogrow utagrow wapi? So kulikuwa na hizo mambo na watu tuli work nao walikuwa extremely mature. DP wetu Drew Mongai ni mtu ungetaka sana kuwork naye.
Yes.
Mi sasa huyu ni mwingine ukiangalia CV, mi Drew ni rafiki yangu na bado muogopa kumuongelesha. Well, you claim the same about CV yangu, but ana CV.
Yeah.
I think yeah, kusema ukweli kama si Martin Munywa, yeye ndo the highest DP East Africa.
Oh, okay.
Ana credentials. Juu ye ujita sana sana gafa, but mi namheshimu sana. Huo ni mtu mwingine alikuwa down to earth bana. Nakumbuka siku moja, kwa hizo tu hizo mabuffalo walisahau kuweka light na mimi ulight. So naangalia niko, hawa watu waliongea wakasema wanaweka 100 pale na mi sioni ikiekwa. Na tushaanza hiyo process ya kushoot. So ilibidi tu nijikrekishe niende ni whisper, we ni aje si akani, we thanks. Yaani unaweza ni binadamu. Hakuniambia, unajua alikuwa na right ya kuniambia stick to your lane. But aliniita kando akaniambia, hii wazi jo. Akakimbia akaiweka. So before hata Beka aweze kuzusha tuna shoot, akakumbuka nikiongea na yeye akacheka akasema so now you are lighting. But kulikuwa na hiyo, of course, I think mandume zilikuwa mingi, so hizo haziwezi kosa. Na mi I think, sorry, mi I think zina kubuild. Hii soft life I building mtu. Mi na feel tulilearn na hiyo hata hardship na long hours.
Sana.
Alafu kushoot asubuhi. Mnashoot leo asubuhi, jua inakataa. DP anasema tujaribu kesho. Mtashindanga hiyo jua mpaka utachukia jua.
Oh.
Finally tukaipata. Tukiipata manze nika clip kadogo mpaka uko okay, wa patience. But now we are learning. We are learning na I think pia watu walikuwa involved unaweza watrace kwa sinema mingi since then.
Alafu kitu kama hii mkibonga juu ya casting, na assume casting ina happen Nairobi, alafu mnaenda kushoot
Mombasa.
Mombasa, ama how does that work?
No, ili happen kwote.
Yeah.
Ili happen kwote. We had to take actors from Nairobi, number one. One, time ya kushoot ilikuwa kidogo. So we had to get actors that
Oh, mlishoot how long yenye sikuuliza?
the first shoot was like 32 days.
Then the next shoot was a reshoot, so ilikuwa a few days. But then nilikuwa na need actor naweza ingia naye ndani haraka, naweza ambia "Mna, hapa tunaingia kwa hii character, tunaenda." Na pia kumtoa. That's another thing about performance. Si wacha actors wetu huko, mtu anapiga show mnamwacha huko, so ni responsibility yetu kumtoa after show.
Okay. I think your story ya kutoa actor nili learn the first time na Abel Mutua akibonga juu ya Pascal Tokodi after hii inaitwa ni Makosa Yangu.
Makosa ni yangu, yeah.
Makosa ni yangu.
Makosa ni Yangu, yes. 'Cause mi sikuwa najua, mko nafikiriaga mnamaliza tu, iko like, ni aje buda, si kesho, alafu mnaishia.
Hiyo kitu, it can actually really mess you up as an actor, and we've actually lost a number of people from such, because especially when you're dealing with such intense stories, kitu yenye unaweza ingia ndani. So the thing is, you as an actor, if you want to really, really do well, to perform and to be true to the character, you have to completely empty yourself. Lazima kabisa, you take your everything, set it aside, and then bring everything that's the character's story to you. You are just a vessel. So now if you do that, because as I said earlier, in my process, I have to go and follow, I have a list of things that I have to create for the character, their background, their education background, their social, financial, etc., etc., etc. When you bring all that in, now you're playing. I think I shot for a day. I did rehearsals for 3 days, then I shot for, mimi nilishoot my chunk for a day. All my scenes zilishutiwa siku moja. But imagine there is Alex, ama there is Carol who's shooting for 25 of the 33 days. Every day, ana show up kama huyu mtu, forgetting who they are. If you don't go back and now empty the character and pour yourself into yourself, it can really mess you up. I've seen this in mostly international shows and films. Maybe I can give an example of The Dark Knight. You remember?
Yeah.
Was it The Dark Knight ama ni?
Yeah, ile nani anaitwa nani? Uboy alidedi.
Yeah.
Ule sasa ule anti-hero
Haikuwa Dark Knight, si ndio? Ilikuwa Heath Ledger.
Heath Ledger.
Ilikuwa, was it Dark Knight? Yes, it was Dark
Yes,
ni Dark Knight
Knight.
Dark Knight, yes.
akiplay ule Joker.
Akiplay Joker. Akiplay Joker. In such a situation, if you leave, because this is what happens after. So you might leave the set with like three thoughts. One is, I did really well, or I didn't do this character justice, or haujikumbuki kabisa. So if you did really well, it's easy for you, even if you don't go through the process of de-rolling, which is what we call it, you can be fine. If you leave the set with, I didn't do well, you didn't give the character justice, which is a feeling I felt a number of times and it's not good. That feeling of how kupatia character justice can lead you into a darkness that you can't imagine. That's where people will go into drugs, will go into things to just escape from that feeling of, I know I was capable of doing this, but sikufanya. Or you go, haujikumbuki kabisa, you don't remember who you are. People talk to you and you have maybe the aggression, the temperaments of the character. You don't know how to go back into your life. You try to find ways to go back and you can't. And it can literally kill you. So de-rolling is important. Hata sikumbuki tulianza hii conversation wapi, but getting in and out, vile amesema, having a character who you can push in and pull out fast, it was important.
Yeah, si. Yeah.
I think that's why you had to get characters from Nairobi. They did an audition from Nairobi and
A mixture, yeah.
Okay.
then Mombasa as well. Yeah.
Oh, 'cause tukibonga juu hiyo story ya kutotoka out of characters, sijui najua Tupac.
Musician.
Yes, 'cause Tupac inasemekanaga after a play Bishop hakuwa get out. So the guy we used to see,
Au sema alibaki hiyo nini yake ni ile character ilibaki.
huo rapper, 'cause that was never him. Najua he grew up in a like a middle class family, yani ali grow up, hakuwa gangster, alikuwa anaenda theater school,
You're right.
Yeah, exactly.
like
It's
Even the clips
ukiona,
true.
zake za kitambo, when you see some clips of him talking, he's actually a very
yeah.
Ungi alikuwa anavaa shati na anatakin.
nice
Alikuwa anakaa msee wa CU.
So baadaye akakuwa this dude ya hey, sasa akasema umse haku get out of character, like alistay, alafu ikamcost life yake, 'cause angekuwa less aggressive angekuwa but alafu pia hii film ime Chikili premiere at the Africa International Film Festival, yes?
umse could get out. Now imagine that. Yeah.
Ehe.
Alafu pia imeplay kwa festivals Europe, US. So we ka writer ulipatiwa visa ama uliambiwa jo, tutakwambia vile imeenda?
Hapana, imekuwa poa sana. Unfortunately sikuenda cause nimekuwa busy. Ili nigie platform poa sana.
Si ungenipea hiyo chance nikuende.
Hata wewe ulikuwa busy, ulikuwa shoot si wote mara mingi.
It's true.
But imekam. In fact kukuja huku ni gift yetu wale tulifanya hii sinema. 'Cause even the first showing ni sisi peke yetu tunaiona.
Oh, okay, yeah.
So that watu waliwako ni sinema wa feel special. Watu wana need ku feel special. Tuko too time hard. So what you can do kumake watu wa feel poa. So wase wetu wata feel poa sana. Itakuwa night yao. Na tuta travel bado because sasa hii ndio official launch. Kuna sheria ile ya sinema imeshutiwa pahali lazima ilaunchiwe huko, ndo sasa ikuwe officially sasa imelaunchiwa.
Oh, okay.
So hata hiyo onyeshwe wapi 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 lazima irudishe. Ndo utapata kuna sinema tatu sahi zimekam kulaunch Kenya. So tuko happy na kwenye tutaenda tu.
Kuzimenikumbusha kuna udem alitoka Kenya siku hizi ku Hollywood. Nilicheki aliproduce a big show for Hulu. Najua kwa sijui ni Wanoiro ama
What was it Wanuri Kahiu? Yeah.
Kuna Wanori ako huku.
ni Wanori. Asharudi huko?
Ako huku kwa sababu next week kuna Nairobi Film Festival na yuko part of it.
Yes.
Na ni poa ametupatia. Huo ndo alianza kutufungua macho that unaweza do something, unaweza push line. Na I think mi alinibamba na Pumzi.
Yeah.
Pumzi niliwatch nilikuwa Sasa mi nilikuwa nafikirianga hivyo, then nilikuwa nadhani mi ndo nina shida. Nafaa kurudi nifanye tu normal Lubanga plays, unajua linear plays. But after kuwatch job yake huko mke, you can think a bit deeper.
Yeah.
Kusi kuna hii nini, kwani sioni hapa? Oh, Washington Black. Kuznakunga nikiwatch hiyo alafu niko like, oh damn, who damn iko involved?
Yeah.
The same way kuna huu msee anaitwa ni Karemi. Huu boy anaitwa Karemi yuko kwa show ya Apple, ni Apple TV Plus.
Ya Karemi.
Karemi. Huu boy alitoka tu hapa, like was it like majuzi tu tuko zile za soja, kuna time na watch alafu wa Kenya sujuana tu kuna facial characters ama something, na chiki msee yuko hapo na kigana napigana na ma-alien kwa sababu msee ni Mkenya.
Alitoka tu, yani ya mtu ni ya mtu. Karemi, Kabisa.
Ndio nikaenda kuangalia credits nikamcheki hapo. So it's interesting. I think that's one of the things ile pia maybe kama Wakenya to realize how film is getting big, si ndio?
It's very true.
And has there ever been like a right time kuwa involved kwa film?
I think every idea comes with an age, like time yake. But kila mtu ana time yake different. But I think sahi watu wako open-minded. Especially mi naweza sema ukieka watu at survival mode, which ndo tumewekwa mbaya, people will seek entertainment, people will be more open-minded.
Yeah.
That's why unaona sahi, especially kama after ile Gen Z, kuna watu wengi wametokea wana critique religion from nowhere. Watu wange critique system, unaona mtu anaongea mpaka huko okay. So I think ni hiyo age. So sahi tuko an almost information age kwa country yetu. Bado tunabebwa, but tuko sahi tunaingia information stage.
Yes.
So I think if you wanna do film, this is a nice time to do film, because there are many things to talk about, different from zile tumezoea, ile rich boy saves girl from Geshagi, guy from Geshagi comes to Nairobi. Na sisemi ni mbaya hiyo, mi ni huyo guy wa Geshagi alienda Nairobi akaget kitu na niko proud.
Yeah. Yes.
But kuna stories mingi sahi tunaweza sema, tunaweza piga hizo stories. Plus watu wamekuwa, actors wetu wamekuwa all rounded, wanapeleka mafarasi. Wewe na nini? Huyu dem ni wa boda.
Bye. Bye. Sio boda. Nduthi girl.
Imagine, it's so impressive. So nikiandika, hata jana nilikuwa nakuuliza, are you ready to go into this again? Ni juu kuna role nafikiria yake. So sahi naweza think a bit wider juu ya kina Jawar wanafanya stunts, actors wana grow, midimo, kuna actors wakali na wame open up, especially kama sasa kina Abel.
Yeah.
Ukiona Maisha Ni Yangu unaanza kufikiria, nishaifikiria hii kitu nikajibeat down, kumbe ningefanya ile idea tu. So mi na like chenye tunafanya hii kupush curve ni sawa.
Na vile walifanya distribution, 'cause walianzisha this whole other model of distribution where wakitoa movie, Ita premiere kwa ground, alafu akishamalizana na ground immediately inaenda online, na online mtu anaiget hiyo ni watch once, hizo ma watch once link. And somehow it's been working for them. Mnafeelaje juu hiyo like distribution hiyo ya theater? Because I think makosa ni yangu alido theater, online, back to theater. Yes.
Na bado ikajaa.
Yeah.
Sahii ni time ya kutry anything. Ni time bi hizo rules that inafaa kukua hivi hivi na hivi. Mi sitafuata. Si advice mtu ati asifuate juu nimesema hivyo.
Yeah.
But I think this is the time, and distribution is a key question because life lazima uearn. Hivyo ndo life imecraftiwa.
Yeah.
Hata ukacomplain, tusha accept tumeipractice for so long.
And a living.
Lazima uearn dream. Hata ukitry kuifight ati tuanze sahii kuchange, haita work. Maybe inaweza work, but itakuwa kazi. So the reality ni lazima uget value back. Tuko hapa juu tuliget value. Tuliget value. Tumework hard na tukaget value. So distribution ni kitu important. I think mistake tulikuwa tunafanya before, tulikuwa tunafuata distribution penye majuu ifanye. Juu we want to be, kuna hiyo concept ya ukikuwa majuu umefika ama we need to catch up.
Yes.
Hiyo catch up theorem. But ukifikiria vizuri sana utapata hakuna race. Hakuna race. You just do what you do. Ukitaka kurudi ushago ndo udo movie ya Kimbere about mti fulani. This is the time to do it. Na uifanye na Kimbere.
Yeah. Yeah.
Usitry kuweka ati kilami. No. Hata wataki hizo by the way. Au sema wasikii kizungu yetu.
That's actually true.
You remember, we have to put subtitles in films that we do in English.
Yeah.
Apparently mtu asikii. Na bado huku tunajigamba si ongea kizungu the best.
Yeah.
Yeah.
So distribution ni kina, naheshimu venye kaki na Abel wameidu. Muheshimu sana kwanza watu huenda direct. Kuna sinema nafanya ya December. Sisi tunaenda direct kwa watu. Kamini muone movie. So wacha watu wajaribu chenye wanaweza fanya. Kama ni kwenda kwa soko watu waone sinema yako, watu wajaribu, alafu natupeane hiyo liwe. Si sasa nianze kupiga lona juu amesema ata release movie yake TikTok. Nianze kusema it has never happened. It's not in my place. Watu waachiliane.
Okay.
Yeah.
Alafu of course film nacheki ilikuwa ina explore masculinity, power and the cost of escape. For them, like hizo interaction yako na masculinity wagaje? Is there toxic masculinity?
Sasa umeamua tu niulize maswali ngumu ngumu.
Yeah.
Mbona hujauliza Gatonye hiyo swali?
Sisi siko sisi, najua sisi kaa dudes, we don't think kuna toxic masculinity.
No, toxic I think you can have both toxic masculinity and toxic femininity.
We're just dudes.
And maybe from, I don't know, is it like a spiritual point of view? You can have toxic and divine masculinity, and also toxic and divine femininity. So maybe in the case of MZ, the thought of him wanting to save Kadzo could be considered a toxic masculine trait because he didn't try once or twice. He went in and in, then deeper and deeper until there was no way to fix it. So maybe that can be considered toxic masculinity. Na mimi sasa sitaendelea na hiyo topic zaidi. Maybe I'll say maybe about distribution and getting into the film industry at this point in time. I think it's a really good time. Now, an interesting thing about me, I think we had a TV about 2 years of my life. I didn't grow up with a TV.
Yes.
Vile zilikuja digital.
Oh, okay.
So this, what I'm doing as an actor, being seen on screen is crazy. I can't even start to tell you how amazing it is for me to be here. There are so many stories to be told. People are realizing, especially my age mates, we're producing things left, right, and center.
Yes.
Jana, juzi, we were kwa premiere ya Akina Bugi and Makena Kahuha, Median Crisis.
Okay.
A film that's written, produced, directed by all people under 30. Actually, a lot of them are under 26. Under 26. There's more telenovelas because of NTV, Citizen, Maisha Magic, Maisha Magic Plus, Go TV, DSTV, all that.
Yeah.
There is Netflix Showmax, all these other MTV coming in the country, investing in the film industry.
Yeah.
There's also the fact that the government, the people have started to see there's positivity, there's productivity, there's also tunaongeza GDP, you know?
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
So there's a different perspective. Sahi ukikuwa msanii, not a lot of people will tell you unapotea. Not a lot of people will perceive you as someone who's going to get into drugs and die, Club 26, all that, which was a lot of kwenye sisi tulianza.
Yeah. Yeah.
There's also, I think, yeah, those are the major points. It's a good time to enter into the industry.
Mm.
There are a lot of producers, directors, writers. We have talent, a lot of talent in the country, which is really amazing.
Mm.
Theater too is booming. And the fact that you can tap directly into the market without having to go kutafuta Netflix or kutafuta is amazing because of social media.
Mm.
You can promote your show. And that kwa street ukiuliza watu, have you heard about this? And people will see and will want to watch and will come and support, as we've seen continuously with Akina Philip.
Yes.
Yeah. Cinema culture is coming back.
Mm.
Yeah.
Definitely. Even theater, mi kitu nafurahianga ni mi nikiingia kuact theater, nilifanya theater more.
Mm.
Then cinema ilikuwa preserve ya, unaona zile family wanakulizanga second name huku Kenya. Ukienda useme naitwa Florence. Florence nani? Mbogwa. Which Mbogwas?
Mm.
Hiyo culture. Cinema ilikuwa hivyo kusema ukweli. Mi nikiingia, I remember nishaiulizwa hiyo jina.
Mm.
Hii second name where from? Nikakam kudiscover huyu mtu ananitafuta kwa hizo fahamu.
Yeah.
Yeah.
Na ilikuwa ngumu sana kupata mtu kama mimi unaweza ongelesha. Ilikuwa ngumu. Before mimi mtu naweza bless sana anitangua, kuna guy hufanya ma commercial, madocu, na kuna Judy Kibinge, magwiji aunge wakaribia.
Mm.
But mi nilichizi nikaenda nikauliza, ningetaka kufanya hii kitu unadu, hata sikuwajua jina.
Yeah.
But unapata mtu anakuambia I've given you one day with me. Na ako strict, one day.
Oh, okay. Mm.
Morning ukuja morning, ndio wale ukuja mmechelewa ati 8 uliambiwa 8, nilipigwa pano, nakumbuka.
Mm.
But walinigea hiyo one day ika change perception.
Yeah.
Na mi nili put in my heart ni kuanga to produce watu kama hao, such that leo ukitaka kuwa actress mkali unaweza pata Lorna kwa social media.
Mm.
Si lazima ustuke utampata wapi nini nini. So sahii tumekuwa close. Mi maboy walk up to me na maboy wengi sana wanataka kufanya movie and I get happy.
Mm.
I'm like, aya, ile kitu tulieka kwa roho imecome true. Sahii mtu anaweza come akumeet. Mtu watu mpaka ukam home, ushakutua home. Sasa nataka kuingia TV.
Mm.
First umejaa mtu ameingia personal space yako, then una realize wait, huyu msee amekuwa inspired that much mpaka akatafuta mtaa.
It's a good thing.
Yeah.
So it's a nice thing na watu wana do well. I think bado si upenda tu kukuamilia vitu mbaya, I think.
Mm.
So tutakuamilia watu wanateswa.
Mm. Mm.
Watu hatutaona Lorna ako successful.
Mm.
Yeah.
By the way, kwa successful industry pia tuna makosa ya kukutoa.
Mm.
Juu si tuna prefer bad news.
Mm.
So we tutakutoa.
Yeah.
Lorna hata tutamcast anymore. Ako poa, tukaua Lorna hivyo.
Mm. Mm.
Career yake itadai juu alikuwa mkali.
Unanishtua?
No, but no, I'm not, I'm just putting the perspective
Yeah.
Mm.
that destroys people. But now unaweza shine. Mi najua mastar. Lorna ni star.
Mm.
Najua star, sitatafuta hata nikido thesis yangu ya kufundisha itajaa watu kama wewe. As in, si have kuquote na si ubaya kuquote uko nje, but hata hao wanatuquote.
Mm. Yes.
Nishaikuotiwa kwa paper kanti ingine nikasema haya from Limuru.
Mm.
So mi na like hiyo transition.
Eh.
So kama unaingia ingia, lakini ujue hii place ni kaa tu hii movie.
Mm.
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 Ukiingia ukae na ujue ina mambo yake.
Yeah.
Mm.
Yeah.
True, true.
Wewe ndo utachagua. Usiseme ni mbaya. Wewe ndo choices zako ndo zitakumake.
Mm.
Yeah.
Alafu yeah, tukimalizia acha niulize swali ya ki Ezekiel Mutua.
La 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 la.
Juu Ezekiel ndo naonaga kwa anauliza, what are you teaching people? So hii movie mtu akiwatch nataka take away ni nini? Like what are you trying to maybe tuanze na Lorna kama actress, like ulikuwa nataka mtu atoke na like what sort of lesson? Of course si lazima, that's why nimesema ni question ya ki Ezekiel.
Mm.
Okay, so maybe the first thing I can say as a person who is beautifully uncomfortable with a lot of the vulgarity and the subjects tuna tackle, if you get comfortable.
Mnafanya hiyo movie na look forward to your movie jo.
Yeah, exactly. This is where you should actually watch it.
Mwaga mtu wa hizo jo. Like to me mpaka leo Musa Maga, the one of the best series nishai watch ni Spartacus, and it's not because of the violence or the sex, because of the vulgar language, but the acting is so good that I see beyond that. Acheki.
That's actually what I wanted to say.
Yeah, so mi na look forward sasa niko zile za okay.
Yeah. Yeah, when
Plus I think that's very Mombasa. Pole nimekuinterrupt. But that's very Mombasa. Nikiwa Mombasa, I never feel like things are friendly, child friendly.
Thank you.
Mufeel nikana ni kushika mtoi wangu masikio.
cool.
Yeah.
Yeah, so if someone looks past that, past what I've talked about, and actually sees the acting, the stories, the cinematography, the craziness, the stunts we did on that film. Oh my goodness. If someone doesn't come out of anything else, aone ni possible ku pull off such incredible things in a film in Kenya. I not feel tu kusema vitu, but I know I'm going to spoil. But the film is really good visually, acting wise, directing the story itself.
Okay.
So if nothing else, let someone just observe, see the stories za watu na ajue we have really good talent and good skills, because the crew, the whole crew was Kenyan. The whole crew, there is cinematographers, yeah.
Okay. Okay. So inamaanisha pia msee ana watch Sweden anataka kuja kuvisit Mombasa because unasema visually pia iko appealing.
The visual is very appealing. And also, to especially for filmmakers, actors, people in the industry, the power of collaboration.
Okay.
Because if there is no other film or series nimefanya that I've seen experts, wote, everybody that was put in that film was an expert in that. So if you're good at one thing and the other person is good at that, if you can write a story, 3 people, 4, 5 people come together and make something beautiful.
Okay.
The power of collaboration itatupeleka mbali sana. Because actually, sorry for wacha niendelee tu kidogo.
Yes.
When we're talking about the industry being saturated as well, having more talent, more abilities, more people in it, inaleta pia competition mingi sana. So we see there is success already in collaboration with Akina Abel Mutua and Phil and people like that. When you see maybe in Multan as well, Zamaradi, you guys, collaboration is important.
Yes.
So when someone is coming into the industry, akiangalia aone where the good people are, how they can collaborate with them instead of having these competitions, how they can go outside of the country to do this thing, outside of the county, Nairobi County, to Mombasa, to these other places, to be able to do beautiful stories, beautiful films that we can show.
Yeah.
Na zinaongelea pia watu, the local people.
Okay.
Yeah.
Now, well, your Ezekiel Mutua moment.
Na nice. Mi naweza sema kila mtu make decisions. So hii ni decision tulimake na tulikuwa nataka kurock the boat cause unataka kung'ara. Hii ni sinema yetu. You get? Sinema kuna za Kaisari, kuna zile unapiganga za everyday life, ulipe bills, watu wakuache kwa nyumba ndio kuwe creative.
Yeah. Yes.
Hauwezi kuwa creative man kama huja satisfy watu pale kwa hao. Usiwahi jidanganya. Survival mode never creates anything. So tukishapeana za Kaisari tukilipwa, hapa ndo sauti yetu sasa iko. So mimi sitaenda kusumbua client kule that this is the way it is, I read this. Mi venye client amesema sawa, nakupigia job yako nilipe, now I do my perspective. So this is our voice, na tulichoose kutumia hii kama avenue. Venye next time tunaweza choose kutumia farming in Nyeri ama tuende Kisii huko na wachawi wakikimbia. But, so ni pale unataka. So in a sense tulijifungua akili, tunaweza produce cinema anywhere Kenya. I think now we can mentally. Unajua unaweza kuwa na equipment, unaweza kuwa na policy, but watu wanaweza kuwa wako ready. For instance, niliwork Somalia 2 years.
Ah.
Policy zao ni better than zetu za film.
Ulikuwa Somalia film?
Yep. Nina 7 titles za Somalia nimedu.
Damn.
The policies za kugrow watu young, woi, I think si ndo tunaweza enda kulearn. That's the shock and that's the sweetness of collaboration. You learn that you don't have everything, but you also learn there's something you have to offer in your shoes. So si lazima uende ukaige. So mi nikitaka kuwa na voice kwa world kama writer director, si lazima nifanye movie venye inafanywa certain place ndo nikuwe mkali. Naweza ifanya kama hii in our own way, even with an international team that thinks, "Wow, that's unique. Even us, we don't do it this way, but let's try it." So tulipata hiyo context ya mtu ametutrust na si pia tukamake hiyo decision. That's why casting had to be very, very, very deliberate. Kusema kweli, tulicast sana Coast. There was a lot of fear. There was a lot of fear in Coast in terms of casting. Unaweza elewa, nataka kucheza nini, malaya? Ah, hiyo hapana. Nataka kucheza nini, mchawi? Kwanza mchawi ndo ilikuwanga ngumu. Acha nipige hii story haraka, utaisha. So there was something we did. We didn't get a lot of the small characters. No small characters, there are no small characters. It's only small actors. But there were specific scenes and that needed interesting looking people. Nakumbuka tulikuwa na gang ya watu wa kununua drugs. So what we did with George and Becker, we put aside money for spot casting. Tulitembea hivi 3 days na magari, tunaenda tunauliza, tunaenda tunauliza ni wapi tunaweza get watu wanakaa interesting. Tunaenda huko kunaitangwaje, Kisauni. Nakumbuka
Oh, so amjali kama wako na acting experience.
by the way, sikuwa natafuta hiyo. Hakuna mtu alikuwa anatafuta acting experience. Tulikuwa nataka mtu real. So tulienda ndani. Kuna siku moja tulishikwa na magang. Unaenda ukiuliza, alafu unajipata wao mtu wa kwanza uliuliza alifunga pale. So hapa mko katikati. So hapa ni mdomo itawatoa. Hata hiyo pesa mko naye haiwezi, karao hawezi ingia huko. So ni hizo experiences tulipata kitu kali tunaweza sema naweza like any project, sitakuwa modest by the way. Tulifanya kazi. Naweza ilike na Children of Men. No, City of God.
Oh, okay.
City of God. Because City of God hawakuwa actors, but walichukua pale favela Brazil, wakaicreate, wakarehearse 3 years. Imagine tungerehearse 3 years. But walicreate kitu hatutawahi sahau, City of God.
Yes.
So I don't think ukiona hii movie utaisahau. Kuna sisi tunipigia simu niambie, "Ai, ako sawa." Si ni 5 years ago, ako sawa.
Oh, damn. Umefanya na look forward. So, wasa wanataka kuiwatch, wanaweza iwatch wapi?
Haya.
NBO Film Festival on the 17th.
Kuna NBO on the 17th.
Yeah.
Okay.
Wanaweza enda kwa
So
24th Cinema.
Nairobi.
17th ishapita.
Hiyo ishatoka.
70. Oh.
Yes.
Aso ili
Okay.
haya, so from the 24th inapiga cinema run.
24th.
Wapi?
There are many cinemas. Ui. Garden City Cinema, Garden City yo Cinemax yao, Prestige.
Anga.
Zitaekwa, mtu anaweza get info yote page ya IG
Yeah.
The Dog Film.
inaitwa The Dog. You can get all the info there, or Okada Media, they'll have all the information.
Oh.
Tunaenda cinema zote.
Okay. Na ita run for how long?
The first run, of course, maybe one week, and then naona ikirudi. Naona ikirudi in the sense that watu watataka sana, watu wataenda into a mental state, then we need kuiona ndo warudi normal.
Okay, na look forward to your 24th because yeah, na look forward to your 24th. 24th masema itakuwa kwa nini gani? Because that's the first day sasa for the public, si ndio?
24th? What? The whole week.
Yeah.
Okay, what's the premium place? Yeah.
Okay, so itakuwa hizo places zote.
Tuseme main places zote zenye zina cinema, there'll be a showing there.
Okay. Looking forward to that too. Because umeisifu.
There's a lot of our work going on in marketing it, media wise, online, because that's also another thing that I'm learning a lot with the films. You just sit back and you watch, you're like, whoa, that's how you make people talk about something. And every experience, hata hii run ya kwanza itakuwa tu experience.
Yes.
Already tushaiweka kwa festival. Nimesahau festival, bado tuko festival ingine around continentally. So tuna move tu.
Okay. Alafu kwa movie nerds kaa mimi lazima tuulize, sound ni stereo, ni Dolby?
Hey.
'Cause hiyo ndio niende kucheki, ndio niende kuwatch at cinema.
Naona ka ni Dolby Atmos. Surround sound nini nini.
Unajua that's the difference, yes, between kuwatch a movie na headphones na kuiwatch kwa cinema inakuwaga the sound.
Yeah.
Sound is also like a very huge part.
Mm. A character in, yeah.
Yeah. So ni Dolby ama ni tu stereo tu ndakuandikisia tu speakers ziko huko kila kitu.
Nini, sound nai lazima, because again you're on the ground, you're listening to the traffic, everything.
Yeah.
Hata ukiona ile trailer yake, sound yake ni very trailer yake ikicheza kwa nini theater, watu huchanganyikiwa. After a while ndo wanarudingi sawa, unaonanga mpaka mtu anafanya hivi. So what we did was a theatrical film, si ile kucheza safe ati itaonyeshwa TV itaone, ah.
Okay.
Theatrical, yani tulisema the thing we keep talking about tuifanye iwe ikiwezekana sawa, ikikosa kuwork tumejua haifai kuwork. So we went out, sound, they really worked on sound. They really worked on, in fact hiyo ndo ili take much of the edit.
Yeah, 'cause I can only guess.
Mm.
Wacha niulize, wacha niingie kwa kitchen.
Kuisha.
Sound fanywaje?
Aha. Ah.
'Cause that's one of the biggest debates wa mseka mimi ule siwa kwa film. So naonaga, naona mse anatembea nasikia kiatu yake.
Okay.
Nashindwa, is there literally kuna nini ama kuna kuwaga na generic sound za kiatu zilewekwa and huyu mse wa sound lazima afuate?
Ah.
Like what happens na sound ya film?
Okay.
Iza jo nimekupeleka kitu huko na expect kubonga, but
Nilianza na sound, kwa hivyo ni sawa. Or rather nimedo sound.
cha niingie jikoni. Yeah.
Sawa. So sound, of course, the best, you must get the best sound on location as much as you can. Ndio kwa maana utaona wako na zile microphones zina run up, boom mic 48 amp, zingine sasa technology ime come up.
Yes.
Kuna mixer. Zamani we used to feed right into camera, so mtu akipita huko nduthi nini huwezi clean.
Yeah.
So sahii kuna mixer, unaweza mix kama concert. Kwenye concert unasikianga usikii ma hi hats, mtu anapiga radio call, unaongeza ma hi hats nini nini. So we are able to do exactly what you can do in a music concert with even monitors with film now. So all that was done. Sound team walipiga kazi yao vizuri, Alex Shege, kazi safi.
Ndio nakuuliza, so on location ni hii boom moja, hii ni ya sound, si ndio?
Ah, no, kuna mics. Kuna mics.
Yes, okay, kuna hii kuna mics, alafu
Ehe. Na boom, saa zingine kai tulitumia line mbili za boom. So ka tunaongea na Lona, kuna yangu na kuna yake na bado kuna body mic. So kuna safety. So in case hii microphone iguswe, siwezi interrupt na performance ya Lona.
Yes.
Niseme, ah, cut, nini. So hii inacheza kama safety. Bado kuna level ingine ya sound. Tukifika kwa studio, unaweza sikia, usikie hapa hivi, nataka kusikia ule msee wa pikipiki akiongea. Ka there's a scene we were doing, we were really scared. Nashindwa kwa nini hujaniuliza swali fulani ya hiyo trailer, lakini ndio sawa.
Yeah.
So we were worried about some scene we had done. Of course, ndaisema kuna ile usiguse kuma, usiguse nini, and that's direct from like life ya huko.
Yeah. Wow.
Wewe umesema mwenyewe Mombasa unaweza salimiwa na mtu baki.
Yeah. Yeah.
Yeah. Jamaa tukablock jamaa wa lori alitupasha. Na kumka nilimove tu boom. Nilikuwa mbali, nikamwambia chukua hiyo sound, wachana na hii, tunaweza do take ingine. Hiyo sound tukachukua, juu alitupasha
Na hiyo cost, naelewa.
colored.
Yeah.
So ali endorse idea yetu ya hii dialogue from the source. Yeah, and of course tumetest hii movie, eh? Tumeitest ati mnaiona the first time nyi wenyewe. Tumeitest. So nilikuwa nimefika studio, tushachukua sound kila kitu. Pia si uchukua sound ya environment.
Okay.
Saa hiyo mkishoot, because sound uchange.
Oh. Sio ndio kitu nilikuwa nauliza. So mkishoot actors hivi, kuna msee anachukua nini at the exact same time?
Aha. Unaweza chukua at the exact uweke huko mic ingine, ama immediately after a take. A take ni ile wakishasema cut, mkishapata hiyo moment, quickly mnanyamaza, alafu mnachukua environmental sound. Kunaweza kuwa na mathri inapiga pararira, mnataka hiyo.
Yeah.
So pale kwa DJ pale kwa director tuko wengi, tulikuwa mi, Beka, continuity, story supervision. So kuna mtu atasema, Lona akiongea nilisikia nduthi kwa hii line. So fikirie, hey, wacha tuweke tu hiyo nduthi yote ipite kwa hiyo dialogue.
Mm.
So tutachukua nduthi. Ndio unaona kuna watu kama wanne pale kwa monitor.
Okay.
So again, hizo ni jobs zimegrow over the 10 years ago. Ilikuanga director ndio producer,
Mm.
Yeah.
director, yeah. So sahii pale kwa ile DJ, pale kwa directors booth tuitanga video village, kuna watu wengi mpaka kuna sasa DIT, picha unaipika kwa location.
Yeah.
So sound wise it's the same thing.
Okay.
Bado mwishowe utaingia studio, any dialogue that was off, for instance kama in romantic scenes, in airport scenes, watu wamekaribiana, ile microphone itapiga itapiga hiyo. So hiyo unaweza itoa ama unaweza redo hiyo sound kwa studio akiwatch, yenye tunaita ADR, yeah? Additional dialogue recording. So unachukua Lona na TV, anajiona, kwa sababu ni miaka, inaweza kuwa miaka na miaka alifanya hiyo kitu ama miezi, so anairudia na the same emotions.
Oh.
So hiyo ni art in itself, hata ule mwenye anaifanya ni art. Bado kuna kitu inaitwa foley. Foley ni hizi makelele zote hizi.
Eh, hizo nilikuwa nasema sasa.
Hiyo umesema mguu. Ushai notice pia kwa bar watu wakiongea, ngoma iko high but unawasikia.
Yeah.
In real life haiko hivyo.
Yeah, that can't happen.
So the elements in film that we hyperize experience, so we hear things that we wouldn't hear. We hear footsteps for thrill, we hear the breathing maybe in love scenes or terror scenes. So those ones can be remade as foley, and they are foley artists. And now we even have foley recordists. Hiyo tu ndo kazi yao. And then there's a level of music, put in the music aspect of it. Alafu kuna vitu pia zinaitwa beds na mastings. Sasa hizo ni zenye zile tunatumianga hata radio production.
Yeah. Yeah, 'cause radio, yeah. Sini watu wa beds hata kuna Eriko hapa anajua sini watu wa beds tunajua. But shukran sana, nimeenjoy hii conversation, looking forward to the movie jo. Mmeimarket jo. Yeah.
Inabidi lazima tu vitu tunasemanga lazima tufanye.
Damn. Lakini me spark curiosity yangu sana 'cause Kenya imekuwa na some really good films lately. Na feel ni kama tuko na better acting, better directors, better everything. So yeah, na hope mume maintain hiyo jo, 'cause
Wazi jo, ni challenge poa, especially coming from you.
yeah, so kuna nini, yeah, na look forward to hiyo.
Kazi poa.
So imekuwa ni episode 538. Kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nene.
Iko nini?